Pale 1,000 asubuhi watu watapigwa tear gas, oh, sisi serikali wataiba kura, watafanya nini?
Watapigwa saa ya kuhesabu, watapigwa saa ya kuhesabu.
Lakini saa hii umeona uchaguzi inafanyika bila tashwishi yote, bila vurugu, na wananchi wamefurahi. Kwa hivyo hizi ni vipindi na sarakasi tumezoea ya kina Maliba. Unakumbuka wakati wa Kiumburi, wakati alikuwa anasema amekidnapiwa. So hii kitu nani Kanini Kega alifanya, sijui gari yake imefuatwa, imepigwa risasi. Hakuna mahali imeonyeshwa imepigwa risasi. Mtu mwenyewe anajitengenezea kipindi na anaunda, alafu wanasema, wanaanza kupiga kelele, wanapiga nduru, wanasema serikali inawafuata. Lakini sasa ukiwauliza kwa undani ni nini, yeye mwenyewe amekimbia, ameacha gari yake, amejificha. Kama serikali ilikuwa inamfuata wakati anatoka kwa hiyo gari mpaka mahali anafika kwa hiyo nyumba, kwani serikali haiwezi kumfuata? Kwa hivyo tuache hii mambo ya ku seek what we call sympathy votes. Hiyo tumezoea. Uliona hata pale Kisumu, mimi natoka Homa Bay, sijaiona mjaluo yote anatumia mshale, anatumia. Sisi tunazoea kutumia mawe. Unajua silaha yetu sisi tumetoka kwa familia ya David, sisi tunapigana na mawe. Kwa hivyo kama wapinzani wamekosa itikadi, wamekosa agenda. Amesema kwamba ati sisi tunasema wana kichwa, kichwa wako nayo, na ile uwerevu wako nayo ndio wanaelekea mali mbaya, kwa sababu unajua kiongozi yote ambaye hana itikadi, kiongozi yote ambaye hana elimu ya kisiasa, kiongozi yote hana maono ni mwizi mtarajiwa. Kwa hivyo wacha niweke kwa kizungu, a leader without ideology or a leader without political education is a potential criminal. Kwa hivyo sisi, unajua mahali potential criminals wanatokea ni akina Maliba. Au hawauzi sera, hawauzi kitu yote. Hata wanasema wakichukua usukani katika hii serikali watatoa housing. Hata hiyo barabara ya kuenda kutoka hapa Nairobi mpaka kuenda Busia hii tunajenga, wanasema hiyo hata hakuna haja. Wanasema hiyo reli umepeleka Olkalou, hiyo ni reli mtoto. Sasa ukiwauliza ni nini wanataka kufanyia wananchi, hawajui. Wanasema oh, mambo ya kujenga barabara, hata dikteta anaweza jenga barabara. Kwa hivyo ukiangalia siasa ya siku hizi, sisi tumejenga siasa yetu kwa msingi ya sera. Unaona hata rais amesema kwamba alisimama akasema mambo ya bottom up, na anajitetea, anasema kuna vitu ambaye aliahidi wananchi anafanya hata Olkalou. Lakini wakati watu wanarudi kwa sababu ya kukosa hiyo mawazo ama sera, wanarudi kutafuta ile kitu inaitwa sympathy. Na hiyo sisi hatutaki siasa kama hiyo. Tunataka amani katika nchi yetu, na tunawauliza wakae chini. Kwa sababu hata ukiangalia Linda Mwananchi amesema si chama. Kwa hivyo kama bado wanavuruga, wewe unajua anaongea mambo ya mnyama, na mimi kama kijana naona vile huyu kijana ameteseka. Kama wangekuwa viongozi ambao wako na itikadi, wanaelewa vijana, wanaelewa maono ya vijana na elimu ya siasa, wanataka kushika vijana kuwapeleka katika uongozi, wangesaidia huyu kijana hata kama ni pikipiki. Kwa hivyo huwezi wacha punda iteseke alafu kuja useme tunadhalilisha punda. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Maliba, siasa ya siku hizi sisi tunataka ikuwe siasa ya sera.
Haya.
Wacha tuseme Ruto anafanya hivi, sisi tungetaka kufanya hivi.
All right.
Ruto anafanya hivi, lakini ukileta siasa ya wahuni alafu unakuja unalaumu serikali. Na sisi, mimi wacha nikwambie, juzi umeona IEBC wameweka fine wale ambao walikuwa wanaleta vurugu katika eneo Olkalou, wamepewa fine hata kama wameenda kotini. Akina Maliba wanasema serikali inawavuruga pale, wanauza hizo vitu. Hakuna mahali wameenda kotini, hakuna wakati wamechukua sheria wamepeleka hao watu wa IEBC. Kwa hivyo tunajua ni sarakasi tu wanafanya ili wananchi waone hao ndio victim, hao ndio wanafinywa zaidi, na serikali haina haja. Hatuna haja na hizo vitu. Hata leo Olkalou sisi, mimi nimekwambia kwa sababu tumefanya kampeni kwa mambo msingi ya sera, tunatarajia kushinda. Akina Maliba hajaongea mambo yao, wanasema IEBC haifanyi kazi, watu watakosana,
Wacha tusubiri jioni. Jioni msema kweli.
Ni
jui kuna polling center
Baada
vizuri nijue
haifanyi kazi.
naam.
Sasa hata haitaleta.
propaganda hii propaganda anaendesha hapa, nikwambie hivi vizuri.
Naam. Ehe.
A convicted criminal has no moral authority to lecture a suspect. Huyu ni mtu ambaye ni mfungwa tayari. Alafu sasa anaanza kuelezea watu na kuhubiri injili kwa wale ambao wanashukiwa. Angalia hapa hivi, uongo sio sera, sio itikadi. Kama hiyo ndio ile itikadi na sera wako nayo na mipango hiyo, Wakenya hawataki. Uongo sio sera, kuua watu sio sera, na tumeona serikali inaua siku hizi, imeanza kuua na inalipa.
Hao wenyewe ndio walisema watu walipwe.
Tutakupiga risasi? No, unless unasema hamko pamoja na ODM.
Hao wenyewe ndio watu walisema watu walipwe.
So mlikuwa mnataka muue na msilipe.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Okay? Kitu kingine, kuiba mali ya umma, hiyo sio sera na sio itikadi. Dikteta hawezi kuambia raia kuwa hao watu wenye wanataka kuleta demokrasia ati muwashuku. Wewe tayari ni dikteta, unatufinyilia chini. Kuiba mali ya watu, hiyo sio sera. Kitu cha pili, kunyanyasa watu kwa taxes. Watu wanalia kila siku, wanapiga kelele. Hiyo sio sera ambayo watu wanataka na pia sio itikadi ya uongozi bora. Kitu cha pili, uhuni. Nimekuambia Kenya haina goons. The government is goons. As in, ama goons are government. Hapa kwa hii serikali kuanzia juu mpaka kwa kina chama huku penye kuna akina manager wa devolution hapa chini wa UDA wengine wote, these are actually qualified goons. Kwa sababu watu unasikia vile anaongea hapa kwingine.
Mimi afadhali mimi ni goon, lakini yeye ni goon. Ako goon in suit. Yeye ni goon in suit.
So huyu hawa watu wote uhuni. Kenya kama nchi haina shida ya uhuni.
Haya.
Sisi tuko na serikali ya wahuni. Hiyo ndio shida yetu kama nchi. Lakini sisi kama raia sio wahuni.
Lakini hapo kidogo Maliba
Huh?
Alafu bribery, hiyo sio sera na itikadi.
naam.
Kwa hivyo this administration has no moral authority to lecture anybody on ideology, on policy, on plans. Kunyanyasa raia, that is not a plan.
Haya, Maliba, hapo pa uhuni
What is your alternative plan?
Yes.
nadhani hata kama tunasema hata kama unakisia kwamba huenda kuna watu walio kwenye serikali ambao ni wahuni, pia ni sawa,
It's to undo what you people are doing. No, serikali ya wahuni. Sio kuna watu wahuni. Ni serikali ya kihuni.
lakini pia hatuwezi kusema pia wananchi hawatumiki na wanatumika in their right senses.
Hii serikali ina watu, ina watu.
Sio? Haya, shikilia papo hapo mtazamaji, tukueleze kwamba tunazidi kufuatilia kivumbi cha Olkalou ambapo wapiga kura 73,480 wanafika katika vituo tofauti tofauti vya kupigia kura. Kumbuka ni vituo 144 vya kupigia kura huko Olkalou katika wadi 5, wadi ya Rurii,